Kitabu cha Unga wa Lishe na Chai Hai ni kitabu ambacho kinaweza kikamsaidia mjasiriamali aweze kutengeneza bidhaa za viwandani aina mbili tu. Nimezungumzia ishu ya majani ya chai, majani ya chai ambayo yanaitwa chai hai. Chai hai ni majani ya chai ambayo hayana kemikali ndani yake, yametengenezwa kwa malighafi za asili kabisa. Tunapozungumzia tangawizi, habati sauda ni vitu vya asili, karafuu ni vitu vya asili ambavyo havina kemikali ndani yake. So mimi nimekuandikia kanuni za utengenezaji kwamba ukitaka kutumia lazima uwe na kanuni, ufuate kanuni hizi. Ukitaka kutengeneza hiyo majani ya chai lazima ufuate kanuni hizi. Nikakuandikia faida za majani hayo, nikakuandikia vipimo, anayetaka atengeneze anatakiwa awe na vipimo vipi. Vyote nimezungumzia ndani ya hicho kitabu. Na mwisho kabisa nikakutajia kanuni na hatua za utengenezaji. Kuna hatua ya kwanza kuandaa hizo malighafi, na hatua ya pili jinsi ya kuchanganya. Sasa unaanza hiki, unaanza hiki, unaanza hiki. Zote nimeweka ndani ya kitabu hicho cha Unga Lishe na Chai Hai. Na vile vile nikazungumzia issue ya unga wa lishe ambayo ni somo ambalo nadhani sasa hizi limetrend sana mtandaoni. Wengi sana wana biashara ya unga wa lishe. Kwa hata wewe unaweza ukajifunza jinsi ya kutengeneza unga wa lishe ndani ya kitabu changu cha Jifunze utengenezaji wa unga wa lishe na utengenezaji wa chai hai. Unga wa lishe unatengenezwa na vitu vya asili vile vile, nao ni mzuri sana kwa watoto, watu wenye afya mgogoro, hata wewe ambaye ni mzima unaweza ukatumia. Kwa hiyo kitabu hichi kinauzwa shilingi 4,000. 4,000 tu unaweza kujipatia kopi ya kitabu hichi. Kumbuka kitabu hichi vile vile ni soft copy. Kwa hiyo kama unahitaji unawezekana ukarudishiwa kama una email au una WhatsApp au una Telegram. Mimi nadhani nitakuwa mmenielewa. Mimi naitwa Mohamed Gawaza.